Ujenzi wa miundombinu wazidi kuufungua mkoa wa Dar es Salaam kiuchumi. Serikali imeahidi kuendelea kujenga miradi mbalimbali ili kuwarahisishia wananchi kufanya shughuli zao ambazo zitawasaidia kukuza uchumi wao na taifa kwa ujumla. Mwandishi wetu John Matias ameandaa ripoti yenye maelezo kwa kina.
Taa ya kijani imewaka ambayo ni ishara ya kuruhusu magari kupita. Hii ni sawa kabisa na namna jiji la Dar es Salaam inavyofunguka na kuendelea katika miundombinu ya barabara. Kujengwa na hata kukamilika kwa miradi ya barabara ni kicheko tu kwa wananchi.
Msaada kwa wananchi, alafu vile vile hata serikali itapata nafuu, watu kulalamika lalamika watakuwa hakuna. Kama endapo itaboreshwa vizuri, basi wananchi watafaidika, watapata neema na ajira zitakuwa zitapatikana.
Miradi hiyo inamfikisha manispaa Kinondoni Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI Innocent Bashungwa. Kwanza, ripoti ya mwenendo wa mradi wa uendelezaji wa jiji la Dar es Salaam inatolewa.
Barabara ya Magomeni Mapipa mpaka Urafiki. Barabara hii ina urefu wa kilomita 7.36 na pia unatekelezwa kwenye fungu la 8. Ile ya kwanza ilikuwa fungu la 9, lakini ni fungu la 8. Barabara hii kuna ujenzi wa barabara yenyewe kama nilivyosema, lakini ina hii daraja la juu tunaita overpass au flyover ambayo inakatiza barabara ya Kawawa ambayo kimsingi na yenyewe inaendelea kujengwa zile njia za BRT.
Kisha anatoa kauli ya serikali kuhusu kuboresha na kujenga barabara.
Tunatenga fedha kwa ajili ya kufanya maboresho ya barabara za mitaa. Kama mnavyoona Mwananyamala haikuwa hivi, lakini kwa jitihada kubwa ambazo Mheshimiwa Rais wetu anaendelea kuzifanya tunapata fedha nyingi kwenda kwenye kuboresha mawasiliano ya barabara mjini na vijijini. Kwenye hizi barabara ni kuhakikisha tunazipa kipaumbele barabara ambazo zinapunguza msongamano wa watu.
Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanapewa maagizo.
Wakuu wa mikoa pamoja na wakuu wa wilaya, hakikisha kwenye maeneo yetu ya mikoa na wilaya swala la usafi liwe ni swala ambalo ni wajibu wetu kama Watanzania, uwe ni utamaduni wetu, kwa sababu jitihada kubwa ya serikali inazidi kuelekezwa kwenye kupendezesha mitaa kama hivi. Kwa maeneo ambayo nimepita, unaona tunaweka lami, lakini ukiangalia pembeni unaona takataka zimezagaa. Hili
Mkuu wa wilaya Kinondoni analia na ujenzi wa vituo vya daladala katika masoko ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Kwenye maeneo ya masoko ni kwamba tunatengeneza kwamba kuwe na stendi ili watu waweze kwenda. Kwa nadhani tunatengeneza masoko, tuangalie namna bora pia wataalamu wetu kuona namna bora ya kuwa na sehemu ya stendi.
Awali, Waziri Bashungwa ameagiza mipango ya miradi ya maendeleo iandikwe kwa lugha ya Kiswahili ili iwe na uhalisia wake kwa manufaa ya wananchi. Kutoka Dar es Salaam, mimi John Matias wa TBC.